Afrika, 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 Afrika.
Kwa hakika mimi ni upende tu kuitwa jina la kwanza. Haya mambo ya kuwa ni profesa yamekuwa kule chuoni, na upenda kuwa chini kabisa ili niweze kujua yaliyoko juu. Nitazungumza mambo mawili matatu manne hivi. Mniwie radhi kama mengine nitakuwa narudia, lakini lengo langu litakuwa ni kuwahamasisha au kutia hamasa ili mambo mnayoyafanya yaweze kuwa na kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwanza nakushukuruni sana kwa walioandaa sherehe hii au hafla hii ya pamoja. Jambo hili mnafanya ni jambo zuri sana, kwa sababu muda huu kama wengine waliosema, vijana kama nyie wako mahali pengine kijiweni. Nilikuwa Arusha, vijana tumekuta sehemu fulani vijana ambao wana uraibu, yani wamechoka kweli kweli kwa madawa ya kulevya sana. Tukawa tunasikitika kwamba hivi itakuwaje? Lakini unapoona vijana wana sehemu kama hii wanaweza kukaa na kujadili mambo ambayo ni ya maendeleo, ni jambo la kushukuru na kusifu sana. Nilikuwa namwambia ndugu yangu hapa kwamba wakati mwingine karibuni pale chuoni tunazo nafasi za namna hii ambazo hata hamtalipia. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinajishusha mpaka kwenye jamii ili kuweze kuwavuta watu na wajue kwamba pale chuoni sio tu mambo ya kuingia darasani na kufanya, lakini pia kuwasaidia vijana waweze kujua wanakokwenda. Nitaka niseme hilo kwa kukushukuruni kwa ajili ya jambo hili mlilofanya. Kwa sababu mimi ni mwalimu, mtaniruhusu pia nitoe baadhi ya mambo ambayo nadhani si sahihi na tunaendelea kuyatumia. Hata mimi mwenyewe wakati mwingine kwa sababu ya mazoea tu najikuta nimeshatumbukia katika shimo kama hilo. Kule Arusha tulikokuwa juzi, mojawapo ya jambo tulikuwa tunafanya ilikuwa ni kongamano la idhaa za Kiswahili duniani. Tukakutana pale Arusha, tukasema ni namna gani ambavyo idhaa za Kiswahili zinatakiwa kufanya na wanakosea nini na sisi tufanyeje na kadhalika. Kwa hiyo wote mnaowasikia kama ni Voice of America, kama Deutsche Welle na nini, wote walikuwa pale. Na wengine nimewauliza hapa, vipi nyinyi mbona sikuwaona bwana Watanzania humu ndani? Sasa ni muhimu sana wawepo pale ili waweze kusikika na sisi tuweze kuwatambua, kwa sababu wanatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Sasa mimi mwanzoni nilikuwa mwalimu wa lugha ya Kiingereza. Lakini mwalimu wa Kiingereza na lugha na jiografia. Baadaye nikakata, nikaenda Kiswahili na historia, na nimependa sana suala la Kiswahili na nimeendelea kuwa katika Kiswahili. Na kwa hakika sijitambulishi sana kama mkurugenzi wa Confucius, taasisi ambayo inasimamia lugha na utamaduni wa Kichina. Hapana, najitambulisha zaidi kama mgoda wa kigoda cha Profesa Mwalimu Nyerere. Na najua ungesema mgoda wa kigoda, sasa vitu gani hivi? Najua mngelipenda niseme ni mwenyekiti wa kiti cha Mwalimu Nyerere. Si mnajua kigoda? Kigoda ni kitu gani? Ni kiti cha miguu. Mnaona ajabu. Mtu anayekalia kile kigoda anaitwa mgoda, kama akiwa kiume. Akiwa wa kike anaitwa nyangoda. Maana tunajifunza hivyo. Akiwa wa kike anaitwa nyangoda. Na pale chuo kikuu cha Dar es Salaam tulikuwa na nyangoda Profesa Penina Mlama ambaye alikuwa ni mgoda, ni nyangoda wa kigoda cha Mwalimu Nyerere katika umajumui wa Kiafrika, yani Pan-Africanism. Alianza Issa Shivji, akaja Mama Mlama, sasa hivi ni Profesa ngoja niweke vizuri. Alianza Profesa Shivji kama mgoda, akaingia Profesa Penina Mlama kama nyangoda, sasa hivi ni Profesa Reverend Mkandala kama mgoda.
Utakachofanya, kifanya kazi ukifanya kwa uhakika, kwa vizuri sana. Fanya vizuri sana ili uweze kupata ajira. Fanya vizuri sana. Kwa hivyo hakuna majina, kuna jina. Jina langu ni fulani. Na uwezi kusema ukasimama ukasema hivi naitwa fulani.
Ukisema naitwa, maana yake ni kwamba unataka kutoka, kuna mtu anakuita kule nje. Naitwa, unaitwa wapi? Kule. Ah, sawa. Lakini wewe jina lako ni fulani, najua tunafanya hivi. Jambo jingine ni hapa ndani. Mnatumia sana neno legacy. Na mimi nataka ni kuachieni neno la Kiswahili badala ya legacy. Badala ya kusema legacy ni urathi. Sio urithi. Urithi ni inheritance. Urithi ni inheritance. Legacy ni urathi. Urathi. Usiseme ulafi, maana hiyo ni LAFI, ulafi. Lakini nasema urathi. URA, urathi. THI. Hiyo ndio legacy. Na sisi kesho kutwa hapa tarehe 12 na tarehe 13 tutakuwa tunasherehekea miaka 100 ya Mwalimu Nyerere.
Jina langu ni Aldin Mtembei, ni mgoda wa kigoda cha Profesa cha Mwalimu Nyerere katika Kiswahili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mkurugenzi Mtanzania wa taasisi ya Confucius ambayo inashughulika na lugha na utamaduni wa Kichina. Vinginevyo mimi ni mwalimu wa fasihi na lugha ya Kiswahili katika taasisi ya taaluma za Kiswahili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo tumekuwa na wakati mzuri, jioni nzuri sana kwa ajili ya kuhamasisha vijana, kuwatia moyo na kuangalia yale wanayofanya kwa ajili ya ujenzi wa nchi. Ni jambo zuri sana unapoona vijana wao wenyewe wamejitoa ili waweze kujenga nchi katika nafasi mbalimbali. Sio tu kwa ajili ya biashara, lakini hata kwa mfano kusafisha mazingira. Tunajua kwamba katika taasisi hii, asasi hii ya ambayo imeanzishwa na inaitwa nini, World Initiative, Sustainable World Initiative, wamefanya kazi kubwa sana ya kusafisha mazingira, kwa mfano kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira, ambayo ni jambo zuri sana. Tunajua kwamba kuna matatizo ya tabia nchi, kuna kumomonyoka kwa maadili kwa vijana. Kwa hiyo tunapopata vijana kama hawa wakawa wana namna wanaweza kufanya kuwashikilia vijana na kutambua vipaji, vipawa mbalimbali vinavyo na kuviendeleza, ni jambo zuri sana ambacho lazima kijana anacho. Swala ni kujiamini tu na kutokea pale kijana mwenyewe apige hatua ili aweze mahali paka alipo, mahali alipo aweze kupiga hatua ye mwenyewe kwanza, ajitambue, ajithamini na aweze kusonga mbele. Kwa hivyo jambo kama lilikuwa linatokea ni jambo zuri sana. Vijana wana nafasi mbalimbali, vijana wana uwezo, vijana wana uthubutu na huu ni wakati wao. Kwa hivyo hata wale ambao hawakuja leo, hata wale watu ambao wana vitu vidogo wanadhani kwamba ni vitu vidogo, wakiviendeleza vitakuwa ni vizuri, vitawasaidia wao wenyewe kwa maisha yao, lakini pia wao katika ustawi wa jamii kwa ujumla.
Jina langu ni Casto Agustino Kayombo, ni mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Sustainable World Initiatives. Leo hii tulikuwa na event ambayo ilitambulika kwa jina la The Legacy of Young People. Lengo la event hii ilikuwa ni kuwakusanya vijana kuweza kutambua mchango wao ambao wamekuwa wakiutoa kwenye jamii, lakini pia kuweza kuwapa hamasa ili ile alama ambayo wanaendelea kuiacha kwenye jamii iweze kufika mbali zaidi. Tunaamini kwamba vijana ni nguvu kazi ya taifa na vijana wanapitia changamoto nyingi kwenye kuzipambania ndoto zao. Hivyo kuna wakati wanahitaji tu mtu ambaye anaweza akampa neno la hongera au mtu ambaye anaweza akamwambia ulichokifanya ni kitu kizuri na kumuonyesha njia sahihi ya kupita. Sisi tumekuwa ni washuhuda wakuu juu ya shughuli kubwa zinazofanyika na vijana duniani kote, lakini tumeshuhudia ubunifu na nguvu za vijana katika kuibadilisha jamii. Kwa hiyo tuliona kuna kila sababu ya sisi kuweza kukusanyika, kuweza kutiana moyo na kuweza kutambua michango ya vijana wenzetu ambayo wanaiacha katika jamii. Na ni ukweli kwamba tumezungukwa na changamoto nyingi. Jamii yetu inakabiliwa na kila aina ya changamoto, lakini uwepo wa changamoto hizi sio sababu ya kutufanya sisi tuweze kukaa na kuzikubali. Ni lazima tujaribu kuangalia namna gani tunaweza tukawa tunatoa majibu kwa changamoto ambazo zinaikabili jamii na kwa changamoto ambazo zinatukabili sisi kama vijana. Binafsi leo pamoja mimi ndo nilikuwa mwandaaji, lakini nimejifunza vitu vingi sana.
Nimejifunza umuhimu wa kuendelea kujifunza kila siku. Nimejifunza pia umuhimu wa kutengeneza mtandao ambao unaweza ukaleta tija kwangu na kwenye kesho ambayo mimi naitarajia. Hivyo kijana yeyote pale alipo, kila mtu anapitia changamoto, lakini sisi ndio tunaotakiwa kuzitatua hizo changamoto, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuja kutafuta majibu ya matatizo ambayo yanakukabili wewe. La sivyo basi utabaki kukaa na kuangalia wenzako wakiwa wanapigiwa makofi kila siku. Kwenye bahari watu hawaifahamu. Asilimia 50 ya oxygen ambayo inatumiwa na binadamu inatokana na bahari. Kwa hiyo manake unapoichafua bahari au ichafui bahari peke yake, unachafua hata afya ya huyu binadamu ambaye atatumia ile hewa inatoka baharini. Lakini pia kule baharini kuna viumbe hai kama samaki, na wale samaki sisi tunawatumia kama chakula. Kwa manake malengo yetu sisi ni kuweza kuendelea kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya fukwe, lakini pia kuendelea kuelimisha jamii. Manake jamii ndio wanufaika wa kile ambacho sisi tunakifanya. Kwa hiyo lazima jamii wao waweze kuelimika na waweze kuchukua nafasi ya kutimiliza majukumu yao katika nafasi yao.